Kwa hiyo kuwa makini sana na muda wako, kuwa makini sana na muda wako, muda wa kuanza na muda wa kumaliza. Kuna watu wamekamatwa hapo kwenye swala la kuanza na kumaliza, hajui aanze saa ngapi, hajui aanze lini, hajui aanzeje, hajui chochote. Hapo huo mfumo wa kucheleweshwa ukisha kukamata, wakati wa kuanza wewe unakuwa na bumbuazi, hujui kama ndo right time, hujui kama ndo muda sahihi wa kuanza, hujui kama huu ndo muda ambao labda pengine ni subiri subiri, lakini unaposubiri subiri unaendelea kuchelewa. Nataka nikupe mfano mmoja hapa, mfano mmoja wa bata na kuku. Tunafahamu mayai yanaatamiwa siku 21, si ndio? Lakini bata naye ni mnyama kama kuku. Tofauti ya bata na kuku, yeye bata anaendaga siku 28 mpaka siku 29. Na ukifuatilia jinsi hawa watu, hawa wanyama au hivi viumbe vinavyoenda, utagundua kuna utofauti wa bata na kuku. Ukichukua yai la kuku ukamwekea bata, analiua. Ukichukua yai la kuku ukamwekea bata, lile yai halitaanguliwa. Lakini ukichukua yai la bata ukamwekea kuku, ataliangua. Hello? Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu ya tabia ambazo ziko katika utendaji wao. Eti kuku anaheshimu sana muda. Kuku anaheshimu. Kuku ni muoga, ukimfuata anakimbia. Lakini ukimkuta ameanza duty ya kutamia mayai yake, haogopagi mtu yoyote, haogopagi chochote. Hata kapo wakati mwingine ukimfukuza hata umkaribii kwa mbali anakimbia, lakini anapokuwa anatamia mayai yake unaweza ukamfuata na ukamtoa na ukamtupa. Yaani yeye yuko tayari kwa chochote, kwa sababu ana lengo, kuna jambo amelikusudia na anajua ili lengo liko kwenye siku 21 tu. Nikifanya mchezo hapa nitakuwa nacheza makida makida muda wangu wote. Ila bata yeye ni wa tofauti. Yeye bata anaweza akaanza kutamia leo, na bahati mbaya bata akianza kutamia wala utajua, kwa sababu mwanzo wake maisha ni ya kawaida tu. Anaweza akawa ameanza kutamia leo, baadaye ukamkuta anaogelea kule, anacheza kwenye maji, na akitoka kwenye maji wakati mwingine jua alikuwaka vizuri, anakimbia, anarudi, analala kwenye mayai na maji. Sasa kwa kuku huo mchezo haupo, na kuku ukifanya namna hiyo unaharibu mayai yake. Kwa hiyo bata atakuwa kuku atakuwa makini, lakini bata michezo mingi, na hapo ndipo tunapopata mfumo unaomchelewesha bata kufanya vizuri kuliko kuku. Bata pengine naye angetakiwa atamie siku 21, lakini akikaa pale joto likimchoma kidogo anakimbia, anaenda kupata upepo, anaenda kujipooza, na anaporudi anapooza na mayai yake. Lakini kwa kuku, kuku atakaa pale joto litamshughulikia kweli kweli, wakati mwingine na manyoya yananyonyoka, lakini anajua hii issue sio ya milele, hii issue haitakaa muda mrefu, ni issue ya muda mfupi tu, na nitamaliza na nitaondoka na vifaranga wangu. Kwa hiyo muda wa kuku kuitwa mama kuku ni mdogo kuliko muda wa bata kuitwa mama bata. Sijui kama tunaelewana. Na tuna watu wa namna hiyo kwenye maisha. Tuna watu wa namna hiyo kwenye maisha. Nikwambie tu, hakuna kitu cha thamani, hakuna kitu kizuri kinachokuja kirahisi. Kila kitu kizuri, kila ambacho kitabadilisha taito yako kinakuja kwa gharama. Bwana Yesu asifiwe. Na ubaya ni kwamba kimefungwa kwenye muda. Unaposema unatafuta wepesi, unatafuta kupoa, kuna mambo mawili yanafanyika. Aidha utakiua kile ambacho kinatakiwa kutokea, au utakichelewesha kile kinachotakiwa kutokea. Ambacho kilitakiwa kitokee jana, kilitokee jana kinatokea kesho au kesho kutwa, wakati ambapo muda umeshaenda, muda umeshapita sana kwenye maisha yetu. Kichwa ni mfumo wa kucheleweshwa.